Sawa. Kabla sijaendelea na Mr. Madebe, naomba nihamie kwa Chanuo hapa kidogo tupate kujua mawili matatu kuhusiana na yeye pia. Bi Chanuo, tumepata habari hapa kwamba miaka 11 uko kwenye mahusiano na Mr. Madebe. Wakati yeye anaoa na wewe unajua kabisa uko naye kwenye mahusiano, ulifeel vipi yani rohoni kwako huko?
Niliumia, lakini sikuwa na budi kwa sababu yeye ndo alikuwa ameamua iwe hivyo.
Okay. Sasa uliwezaje kuendelea kufanya kazi na mtu ambaye unaona kabisa sasa hivi ananiumiza roho yangu, moyo wangu unaniuma kwa ajili yake, na ukaendelea kufanya naye kazi?
Kwa sababu mapenzi hayajifichi. Kwa mimi niliamini kama nampenda na yeye ananipenda. Kwa ipo siku tu. Yaani unajua mimi nilichukulia kwamba huyu sio Mkristo.
Yeah.
Kwa ipo siku na mimi nitapata tu baraka zangu kama mke.
Okay. Na wakati huyu bwana anaoa ama yuko kwenye ndoa, ulikuwa unaendelea kudate naye kama kawaida?
Yes.
Mke wake alikuwa anajua?
Sijui.
Kashikashi gani ushai kuipata wakati ukiwa una date na Mr. Madebe hapa na yuko kwenye ndoa?
Yaani
Changamoto gani ushai kukutana nayo? Najua si moja, ni nyingi.
ni nyingi sana, siwezi kuzizungumzia sana hapa kwa sababu sio sahihi.
Sio sahihi.
Lakini ni nyingi sana nimekutana nazo.
Okay, lakini sasa hivi ameamua kukuweka ndani na kukufanya kuwa mke wake kabisa, na hii sio uoni kama labda kwa sababu umepata mtoto ndio akaamua kuchukua kuweka ndani kwa sababu tayari una mtoto wake?
Hapana, mimi siamini hivyo. Angeweza pia kuniacha, kwani kitu gani kilichomsukuma yeye kunioa? Kwa sababu nimezaa?
Okay.
Hapana, sio hivyo.
Mahusiano yako na mke wa Madebe wa kwanza yako vipi?
No comment.
Ulikuwa unafahamiana naye ama una ukaribu na mke wa Madebe wa kwanza kabla hajakuoa?
Hapana.
Wakati mnakwenda kufanya filamu, naamini mlikuwa mko kwenye nyumba ya Madebe, wakati mwingine pia mnakutana na mke wake, mlikuwa mna situation gani? Yaani alikuwa anakutreat vipi ama wewe unamtreat vipi? Kwa sababu wewe ulikuwa unajua kwamba huyu ni mke wa Madebe, ila wewe hajui kama huyu ni msichana wa Madebe.
Mimi nilikuwa namheshimu kama mke, mke wa bosi tena.
Okay.
Sio bosi mtoto wangu, bosi mume wangu.
Okay.
Kwa nilikuwa nampa heshima yake kama mke wa mtu.
Unajisikiaje mwanao kuitwa jina la boss?
Najisikia vizuri kwa sababu kwanza amenipa furaha.
Okay.
Ninaposema bosi ni kwamba nipitie changamoto nyingi sana kipindi na ujauzito wake. Kwa hata babake alivyotoa jina la bosi, ambao hawajui ndio watapata shida kuumia, lakini mimi niliona kama mume wangu kanipa kitu kimoja ambacho rohoni mwangu mimi kipo.
Okay.
Sijui nikwambieje, yani najisikia furaha mtoto wangu kuitwa bosi kwa sababu nikiita bosi afu nikijua kama mume wangu ndio kalitoa hilo jina, najisikia vizuri sana.
Pole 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 analia. Sawa, wakati tunaendelea kunyonyeshana, ngoja turudi tena kwa Madebe, lakini tutarudi tena kwa Chanuo, bado sijamalizana naye. Haya, Mr. Madebe, sasa hivi changamoto gani unakumbana nayo na bibi mkubwa sasa hivi uko kwenye situation gani baada ya wewe kuwa mke wa pili? Maana najua hii si rahisi.
Mwisho wa siku unajua sisi ndio tumepewa mamlaka na Mungu. Kwa sababu hata kama nikioa leo nikisema nataka nioe mke mwingine, kuna maandiko anasema ni kwamba wapo mashetani ambao watakuja katika picha ya mwanamke. Kwa hiyo ninapokuambia mke wangu nataka nioe, ukinikatalia nitakuuliza kati ya maandiko na wewe nifuate nini? Ukinijibu nikufuate wewe, baadake ndio ile picha ya shetani ambayo umekuja nayo katika vazi la mwanamke.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba sisi wote tunaongozwa na maandiko na Mungu amesema tuoe wake wanne. Umeelewa? Yaani kwa sababu katika Qur'ani hakuna sehemu iliyosema mke mmoja. Hii mke mmoja kutokana na shida, lakini Mungu alianza na mathna, yani wawili. Kwa hiyo mimi nimeenda kutekeleza agizo la Mungu, kwa sababu kama utanikataza nisioe, nina uhakika kabisa utakuwa ipo siku utanikataza nisife.
Okay.
Sasa kama wewe utasema nisife alafu nikafa, basi bado hauna mamlaka ya kutosha. Mwenye mamlaka ni Mungu.
Yeah. Sawa. Wakati unampa taarifa bibi mkubwa yule kwamba sasa hivi bwana nataka nioe, alilipokea vipi ile swala?
Hakuna mtu atakayepokea zuri. Ujue sifa ya kwanza ya mwanamke duniani, wa kwanza kumchukia mwanamke mwenzie.
Yeah.
Mwanamke yoyote duniani, yani hata wewe wa kwanza kumchukia atakuwa mwanamke mwenzio tu.
Yeah.
Kwa sababu inaweza siku ukaja kugombana na mama yako, ugomvi ukawa mkubwa kuliko kugombana na baba yako. Umeelewa?
Yeah.
Inawezekana mama yako leo akakwambia baba yako mbaya, adui, lakini baba hayupo. Mwisho wa siku utaendelea kumtafuta mama, hayupo, utaendelea kumtafuta baba. Hebu angalia sasa ukubwa wa baba. Ni kwamba mama yako anaweza akakwambia baba yako adui, ni umeishi naye mtu mbaya akanitelekeza, lakini ukiulizwa nani, unaweza ukasema mimi naitwa Lucy, unataja jina la baba tena.
Yeah.
Yaani unaona kabisa kwamba kumbe mama tayari bado ana mapenzi na baba, hawezi kumchukia mwanaume. Halafu kitu kingine, sisi wanaume ni watu, wanawake ni binadamu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu na binadamu, na Mungu amesema nimeumba watu na majini, hakumuumba binadamu.
Yeah. Okay.
Ndio maana sisi tukikosea tunaambiwa kwamba hatuna utu.
Mwanamke akikosea tunasema una ubinadamu.
Okay.
Na binadamu inakujaje? Kwa sababu yule ni bin Adam, yani ni mwana wa Adam, kazaliwa na mwanaume.
Na mwanadamu, yeah.
Umeelewa sijui? Kazaliwa na mwanaume. Kwa hiyo ni mtoto wa Adam. Adam ni mwanaume. Kwa hiyo yule, nyinyi wanawake, sisi ni baba zenu kwanza, alafu bado tunawatumia kama wake zetu katika lengo la kuwajenga. Ndio maana tunasema kwamba tutumie akili kuishi na nyinyi.
Okay.
Ndio maana hata wazee wa zamani walienda mbali zaidi, walisema ishi na mwanamke kwa akili.
Yeah.
Kuishi na mwanamke kunahitaji utumie akili. Sasa utajiuliza, umeoa una akili? Unazo. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kitu chochote kikiambatana na mwanamke lazima usichukulie vizuri. Yaani unaona kwamba haiwezekani, mimi utaanza kufikiria vitu, utaachana na maandiko moja kwa moja, utaanza kufikiria vitu ambavyo havina mantiki yoyote.
Sawa, alishawahi kugundua kwamba una uhusiano na Chanuo kabla hujamuoa?
Sijui.
Hajawahi kuleta shutuma zozote kwamba nasikia hivi na vile?
No comment katika hilo.
Kwa maana kwamba hapa inawezekana. Sawa. Sasa kuna okay, tuachane na haya maswala alafu nitarudi tena kwa Bi Chanuo ili niweze kumalizana naye. Kitu cha mwisho bwana, wewe unakaa Buza na Buza huku watu wengi sana wamekuwa wakipazungumzia kwa namna nyingine nyingine. Wewe huoni kama inakudisturb kitu?
Mimi ni disturb kwa sababu unajua kuna kitu, hii slogan mimi mwenyewe najiuliza imetokea wapi, kwa sababu Buza ni Temeke. Mimi unajua ninavyoipamba Temeke. Temeke tunaishi watu wenye vision. Sehemu nyingine watu wanaishi kwa mtindo wa television. Umeelewa? Sisi wenye vision ndo tumegundua television. 90% ya vitu vinavyotoka Temeke ndio vinaenda kuzaa vitu vingine. Yaani ingekopo kitu kingine tungesema Temeke ndo Ulaya.
Okay.
Ndio maana unaona sehemu nyingine unaweza kukuta mwanaume pua katoboa, masikio katoboa, lakini maisha hajatoboa. Umeelewa sijui? Yaani unaona kabisa ana matumizi mabaya ya matobo.
Yeah. Yeah, okay.
Sijui unanisoma sijui.
Yeah.
Ndio maana tunasema kijana wa miaka 20 wa Temeke inawezekana akawa na nyumba yake, lakini kijana wa miaka 30 wa wilaya nyingine amepanga nyumba nzima.
Okay.
Yaani tunatofautiana katika upeo. Sasa ili sasa kuileta hiyo hali, inaonekana watu wa wilaya nyingine wakachagua eneo ambalo ndo linakuja wakalitengenezea hayo mabaya. Lakini Buza ni sehemu sahihi ya kuishi watu. Kwanza kuna miti. Umeelewa? Mti ndio kitu ambacho kinatakiwa kiheshimiwe duniani.
Okay.
Mti ndio umesababisha leo watu wanazaliwa. Sijui unanielewa sijui. Hata wazee wa zamani waliambiwa mama kula muogo utauona utamu wake, muogo ni mti. Sasa kama Temeke tuna miti, sehemu nyingine kuna magorofa, kwa nini hatuheshimiwi? Yaani wanaangalia sasa, wanachafua kidogo kidogo.
Inabidi tuishi.
Leo wameanza Buza, kesho wataenda Tandika, Tondogo. Yaani hivyo ili mradi tu waiseme ile Temeke na maovu yake. Lakini Buza hususan kwa Mpalange. Kwa Mpalange ni sehemu sahihi ambayo watu wanakaa, wanaenjoy. Nimekupa sifa za Kinyantila ambako kutoka kwa Mpalange unapandisha juu kidogo. Nimekupa sifa hizo ambazo hapa ni mpakani, hapa tulipo mpakani ya Ilala na Temeke ni hapa. Umeelewa? Inawezekana kuna nyumba hapa zipo Ilala, kuna nyumba ziko Temeke. Lakini pale kwa Mpalange tukienda mpaka kwa Mkubwa Fella kule ambako wanaita wapi, Mbagala huko. Kote ni sehemu sahihi tu, ila sijajua kwa nini watu wanapachukulia hivyo.
Sawa. Jamani, Buza ni sehemu sahihi huko kwa Mpalange, msije mkaleta tena vitu vyenu vingine pazuri, hata mimi nimepaona. Wakati tunamalizia, ningependa kujua nje ya sanaa unafanya kitu gani kingine kinachokuingizia pesa wewe kuweza kutunza wake wawili?
Kwanza mimi ni mfanya biashara. Alafu kitu kikubwa ni kwamba hizi filamu zangu mimi nazisambaza mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni biashara tayari.
Yeah.
Kwamba filamu zote zinazoonekana ni zangu. Kwa maana halisi ni zangu. Bado haitoshi, mimi ni balozi wa ORG mifuko na mke wangu naye balozi. Mimi vile vile ni balozi wa Zedi Muxi vingamuzi nje. Bado nafanya vitu vingi na vile vile mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Okay.
Kwa hiyo na vyanzo vingi vya vipato katika kuendesha familia. Kwa hiyo ndio maana naigawanya.
Ukiacha kuendesha familia, nimesikia pia unaendesha bodaboda, ni kweli?
Hii inaendesha bodaboda ni kweli, kwa sababu mimi mtaani kwangu mimi ni mwenyekiti wa bodaboda wa mashine ya maji namba 5 Darajani.
Okay.
Kwa hiyo bado siku nikajisikia, kwa sababu ili ukae na watu wa hali ya chini lazima ufanane nao.
Okay.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo na mimi nachukua bodaboda, tunakaa pale, Tunaendelea kwa sababu mimi kwanza elimu yangu ni ya watu walio chini. Pale najifunza vitu vingi kuliko kukaa ndani. Kiukweli hata kama uwe msanii maarufu kiasi gani, nyumbani kwenu sio content.
Sawa, na una mpango wote labda kugombea ubunge ama nafasi yote ya serikali?
Hayo ni malengo yangu sana makubwa sana, labda ni kifa hapa katikati, lakini kama tutaendelea basi kama sio Lindi basi Dar es Salaam, Mungu akinipa uzima nitaendelea kupambana, lengo tu kufikisha matatizo ya jamii ambayo inayotuzunguka na mpango wa kugombania ubunge. Kwa hiyo kama tutakuwa pamoja nitakwambia unipigie kura.
Sawa, jimbo gani huko?
Ruangwa.
Ruangwa. Sawa, basi kila la heri. Sawa, okay, wewe tunaona umeongeza mke mwingine ili hali kuna wasanii ambao wanaacha wake. Sasa hivi mwaka uliopita huu ndoa karibia 4 tayari za wasanii zimeshavunjika. Hebu izungumzie kidogo ndoa ya Stamina na mambo ambayo wameyafanya kujianika mitandaoni baada ya kuachana, kila mtu anamshutumu mwenzie. Wewe kwa mtazamo wako unafikiri ni nini hasa chanzo cha ndoa hizi kuweza kuparanganyika namna hii?
Mimi hata nikiachana na mke wangu siwezi kusema madhaifu yake kwa sababu ni mwanamke kaumbwa na madhaifu. Alafu Stamina amejuta. Yaani mimi kwa mimi nilivyoona ni kwamba amejuta kukurupuka kuingia katika ndoa. Na sisi wanaume, mwanamke anatakiwa likimkuta alie ili machungu yapungue.
Okay.
Sisi wanaume inabidi tuseme. Ndio. Kwa hiyo kusema ni kupunguza machungu alionayo. Kwa hiyo hajakosea. Kwa hiyo ndoa kufa ndo kuzaliwa kwa ndoa nyingine.
Sawa, lakini na Mabeste naye pia na mke wake wameachana, na Mabeste ameongea mengi, mke wake pia ameongea mengi, nao unawazungumziaje?
Sasa hiyo kuongea ongea hiyo ndio inanichanganya. Unajua sisi wanaume, wanawake ujue, sisi wanaume tunapenda sana kwa kuona. Ndio maana wanawake wanajichubua.
Yeah.
Na wanawake wanapenda sana kwa kusikia, ndio maana wanaume tunawadanganya. Kwa hiyo kila mtu ashike eneo lake. Sasa sisi natakiwa tuone, sio tuongeongee mwisho wa siku tuwadanganye.
Okay.
Kwa hiyo nao kama kweli Mabeste aliongea atakuwa amekosea. Ila mwanamke akiongea yuko sahihi, mwache aongee.
Sawa. Niva Super Mario ni msanii lakini pia amekuwa akikuongelea vibaya sana mara nyingi sana kwenye interview zake. Neno moja kwa Niva Super Mario.
Nivyo nilichogundua ni kwamba anataka kutoka kwa sababu tayari kishapotea.
Okay.
Kwa hiyo lazima atafute mgongo wa kupitia. Sasa huku anakopita mimi siwezi kumzungumzia yeye. Kwa hiyo yeye tu yuko perfect, lakini anatafuta namna ya kutoka. Kwa sababu bado alikuwa ananitafuta mwenyewe kwa namna yake ili nimshirikishe, lakini mimi hajakizi viwango vya yeye kuwa msanii. Ndio maana hapo tunapokosana
Unataka kuniambia shoi kuja kukuomba labda uweze kufanya naye?
mara nyingi sana. Yani inaonekana sasa yeye hajafika vile viwango. Sasa sitaki kumchafua kwa sababu ni msanii na bado anasaidia watu wengine, lakini kwa vigezo vyangu mimi yeye kuperform hajafikia bado.
Okay. Hajafika.
Ndio maana ilifika hatua akanihaki akasema mwana ngonjera, anaongea vitu havijui yani.
Okay. Sawa, asante sana. Haya, namalizia hapa ili tuweze kuhitimisha ngwe hii na Mr.
We taka kulia simama.
Madebe Baba Boss. Mwanadada, wewe miaka 11 nyuma ulianza mahusiano na Madebe. Sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka 24.
Kwa hiyo miaka 11 nyuma ulikuwa na miaka 10 na ngapi?
16 nilipoanza kudate naye.
10. Aha, okay. Sawa.
17, yes, 17.
17. Ulikuwa hausomi. Na mlikutana kwenye sanaa huko.
No comment. Kienyeji sana.
Sawa jamani, wewe ni superstar bana na unajua mwenyewe. Ah, okay, tuame huko kidogo. Na tattoo ngapi mwilini?
No comment.
Okay, tofauti na hewa umeshawahi kuvuta kitu gani kingine?
Tofauti na nini?
Hewa.
Tofauti na hewa.
Umeshawahi kuvuta nini kingine?
Maswali lako la utata mimi.
Umewahi kuvuta kilevi gani kingine chochote?
Sitaki kuvuta mimi.
Are you sure?
Kweli.
Kuna siku nilikuwa kwenye grupu la wana LP ukawekwa kikangoni. Niseme ulichokijibu?
Sawa.
Ulisema kwamba umeshawahi kuvuta bangi. Is it true?
No, pale mimi nilikuwa naongea tu.
Na ilikuwa just for fun, eh?
Yes.
Sawa, msanii gani wa kiume unayemkubali Tanzania?
Mume wangu.
Na ni lazima iwe hivyo. Basi sawa, mtoto wako bosi, unatamani akikuwaje kuwa superstar?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu sipendi ninachokifanya mimi mtoto wangu aje kukifanya. Kwa nini akifanya hicho? Afanye naye cha kwake kitakachomtoa.
Kwako unaona kuna shida yoyote unapofanya filamu na umeshaanza kuwa maarufu, kuna shida yoyote nakujia?
Hakuna shida, lakini mimi nataka mtoto wangu asome sana, awe mtu mwingine, sio aje kuwa kama baba na mama. Hapana.
Okay, elimu yako ni ipi?
Elimu Hiyo itakuwa yani mimi siwezi kusema nimeishia form 3, lazima sema nimeishia darasa la 7 kama mume wangu. Kwa sababu form 3 hata ukienda hospitali huwezi kusema umeishia form 3, lazima utajazua umeishia darasa la 7. Form 3 haina cheti.
Okay. Sawa, basi nashukuru sana kwa time yenu, nashukuru pia kwa kunipa muda wenu na kunikaribisha kwenu, na nafikiri mpaka hapa nitakuwa nimekamilisha ama nimehitimisha nguo hii hapa ya Zero Factor Exclusive kutoka Triple Media. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, lakini pia niliweko hapa na udhamini mkubwa sana wa T Power Powder. Hawa ni kina nani? Ni wauzaji wa ile kitu ambayo inaweza kumboost mwanaume na kumpa nguvu zaidi iwapo kama unalegalega kwenye upande ule pale wa michezo yetu ile kitandani, basi unaweza ukaicheki T Power Powder hapo kwa namba za simu ambazo zina drop hapo, halafu kila kitu kitakuwa kimeenda sawa zaidi. Wanapatikana wapi hawa watu? Namba za simu hizo hapo. So till next time, bye.